Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa hii ambayo inaendelea tu kuhusiana na kifo cha hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alifariki hii leo asubuhi mwendo wa saa 11:30, na tunazidi tu kukuarifu yale ambayo yanaendelea katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee ama hifadhi ya maiti ya Lee. Pia tutakuwa tunakueleza mengi kutoka Kabarnet Gardens, makao ya rais mstaafu Moi na familia yake, tunaelezwa wote wako huko. Mbali na pia kukuelekeza katika maeneo mbalimbali humu nchini, huku Wakenya tu wakitueleza jinsi ambavyo wanamkumbuka rais mstaafu Moi. Lakini hapa studioni niko na wageni kutoka nyanja mbalimbali, watakuwa tu wanatueleza historia ya hayati Mzee Moi na jinsi ambavyo wanamkumbuka. Kwa upande wangu wa kushoto niko naye Profesa Macharia Munene ambaye ni mhadhiri wa masuala ya kigeni pamoja na historia. Pia tuko naye hapa mbunge wa Igembe Kaskazini ambaye ni Maoka Maore. Naye pia Leonard Mambo, mtangazaji mkongwe, atakuwa anatueleza mengi zaidi. Awali alikuwa anazungumzia yale ambayo alikuwa anapitia wakati wa Mzee Moi, hususan kuhusiana na yale matangazo ya kuajiriwa ama kufutwa kwa mawaziri. Lakini nikianza na wewe Profesa Macharia, hebu kwanza tueleze unamkumbukaje rais mstaafu Moi, lile jambo ambalo unaweza kusema katika muda wote aliyohudumu miaka 24 kama rais wa taifa hili, unakumbuka nini?
Namkumbuka kuwa mtu ambaye alikuwa anajua kujipanga na ambaye alikuwa anafikiria sana huko mbele. Lolote ambalo alikuwa akifanya sasa alikuwa amelenga mahali ingine, na ndipo akaweza kuwapita hao wengine. Wengine walikuwa wanasemekana mashuhuri kumpita, lakini alikuwa amejipanga na akawapanga. Ndipo sasa akaweza kukaa miaka hiyo 24 akiwa kama rais. Na ukumbuke aliingia bunge 1955. Miaka, kwa hivyo alihudumu kwa enzi ya ukoloni, na ukiangalia wakati huo vile alikuwa akifanya, alikuwa anajaribu zaidi asije akakosea serikali ya wakati huo. Na ukisoma vile alikuwa akisema bunge au mahali pengine, ni kwa kuishukuru serikali ya Uingereza na ukoloni kwa vile ilikuwa inafanya. Na wakati wa uhuru kuja, yeye alikuwa anajua ni pande gani ambayo inafaa kuwa. Na ndiposa sasa wakati uhuru ulikuja, alikuwa kwa chama cha KADU na wenzake kama Ronald Ngala. Na unajua KADU yenyewe ilitengenezwa baada ya KANU ili kujaribu kitu kingine. Basi akajiunga na hiyo kitu hiyo ingine, wakashindwa. Akarudi akaingia kwa KANU. Na sasa ukiangalia hivi, wakati aliingia kwa KANU, aliingia na akapata manufaa mengi zaidi. Akapewa cheo cha waziri wa mambo ya ndani, na hicho ni cheo kikubwa sana hata siku hizi. Akakaa kidogo, akapewa cheo cha nini? Makamu wa rais. Na akavumilia hapo akijipanga akijipanga mpaka akakuwa rais.
Lakini kuna wale ambao watasema zaidi ile ambalo lilimsaidia ni wakati alipokuwa waziri wa masuala ya ndani kama unavyosema. Hapo ndio maana watu watasema ni mtu ambaye alikuwa anajua mengi zaidi, kila jambo lilikuwa linatendeka nchini alikuwa analifahamu, na wengi watarudia hilo kuwa ni kwa sababu alikuwa waziri katika wizara hiyo.
Hiyo ilisaidia, lakini makosa kusema ati hiyo ndio ilifanya. Ilichangia. Hapo nimekuambia aliingia bunge 1955. Ni watu wangapi wangesema ati waliingia bunge wakati huo? Na zile msukumano wa bunge na kuchimbiana alijua. Ndipo aliweza kujipanga. Akikuangalia hivi asema, wewe labda unataka kunichimba, kwa hivyo naanza kukuchimba kabla hujamchimba. Hiyo ni maarifa, ni ujuzi. Na wakati alipewa cheo cha kuwa waziri wa mambo ya ndani, ni kweli alikuwa akipata habari nyingi sana za kila mtu, na akiangalia mheshimiwa kama Maoka hivi asema huyu ilisaidia hapo, lakini si hiyo ilifanya aende mbele. Ni zile fikra zake na uwezo wake kwa kuangalia mbele na kujipanga na kutambua ni nani ambaye anaweza kumpinga. Akishatambua wewe labda uko na nia hiyo, Basi atakupangia. Watu wengi katika Kenya hawakuona hivyo, wakamdharau, na hayo madharau yakamwezesha kujipanga zaidi na akawapanga.
Naam, na nitakuja kwako uweze kutueleza jinsi ambavyo alijipanga hususan kabla na baada ya kifo cha rais wa kwanza wa taifa hili. Lakini Mheshimiwa Maore, wewe uliingia katika chama cha KANU miaka michache tu kabla yeye miezi michache tu kabla yeye kuondoka.
Miezi michache. Yes.
Unaweza kumtaja kama mtu wa aina gani? Utakumbuka nini wakati huo ulivyojiunga na chama cha KANU?
Kwanza mimi naanza na kutoa rambirambi zangu pia kwa Wakenya kwa kulala kwa baba wa taifa Mzee Daniel Arap Moi. Mimi nilikuwa darasa la 8 mwaka Mzee Kenyatta alilala, na hapo Rais Moi akaingia. Kwa hivyo hiyo historia ya uongozi wake ninaielewa, na vile ninamwelewa kwa kiufupi ama sentensi moja ama mbili, ni kwamba ukiona vile alijipanga kama profesa alivyosema, kwanza ni maneno ya uzalendo, maneno ya kupenda nchi hii ya Kenya, na ile mvutano aliupata katika ule uongozi wake. Mvutano in the sense, unajipanga kuongoza nchi kwa uzuri, lakini una watu wengi ambao wamejipanga kukudharau na kukutusi na kukuonyesha wako na masomo na elimu kuliko wewe, hata kwa baraza la mawaziri ama hata raia. Na hiyo ikamfanya awe na ukali, ukali ambao ulimsaidia, na hii inaitwa divided rule. Akiona wewe uko na kichwa ngumu anakuletea mtu mwingine wa kufanya ile balancing. Alafu hii kitu ya vita baridi vya dunia, the Cold War, East and West, ile balancing ya yeye kujipanga na hii pande ya magharibi ilimsaidia, sababu alikuwa na watu wengi walikuwa nampenda, ili ashikilie hiyo economic policies za hawa watu ambao ni capitalism ya Amerika na hii Ulaya. Kwa hivyo aliposema yeye ni twiga, unajua twiga mnyama anaona mbali.
Ana shingo ndefu.
Sasa hiyo shingo ndefu yale mahali alikuwa anaona maximum, ile naweza kukueleza jambo moja ile nakumbuka zaidi ni wakati tulimpangia kama upinzani. Nilikuwa kwa chama ya DP 92 ni wakati niliteuliwa, nikateuliwa tena mwaka wa 97. Hii uchaguzi wa mwaka wa 97 ndio ulikuwa mgumu zaidi, kwa sababu nchi yote ilikuwa imejipanga kumtoa. Tulikuwa tunafikiri tumepata mabadiliko ya katiba na nchi Moi tumfukuze kwa hii tauni ya Nairobi. Yeye vile alitugeuka akatengeneza kitu inaitwa IPPG, hata saa hizi hawahi kuelewa, sababu tulikuwa tunafikiri tumefaulu. Kusikia huku amechukua wabunge, sisi tukiwa hapo tukaenda tukajipanga, tukaanza kusema IPPG inaleta mabadiliko na hata hii tutafanya uchaguzi ambao hata Moi ataenda. Sasa yeye akatugeuka akashinda tena. So yeah.
Lakini kwa hili suala ambapo kuna jambo ambalo ulinitajia awali kuwa uliweza kuwa na mawasiliano mazuri na rais mstaafu Moi hususan ulipokuwa mbunge chini ya DP.
Yes. Ni kweli, sababu wakati nilikuwa kwa KANU hiyo miezi ya 2002 to 2007, yeye alikuwa amestaafu. Mimi sababu ya umri wangu niliingia bunge mara ya kwanza nikiwa miaka 27. Nilikuwa naisherehekea nikiwa kwa bunge. Vile nilikuwa na uhusiano na yeye, nilikuwa natoa matamshi na maneno makali na maneno mingi kwa bunge na nje dhidi ya chama cha KANU. Na kwa sababu hiyo mimi sikuwa natamka ovyo, ni maneno ambayo nilikuwa nimepanga vizuri, nimefikiria na haikuwa na utoto mingi. Kwa sababu hiyo wakati alitembelea kama sehemu za huko kwetu Meru, akiwa Maua wakati fulani, ndege yake ikashindwa kufika stadium ya Maua. Iliposhindwa ilienda kulandi mahali huko chini ya karibu na game park ya Meru Town, Meru National Park. Alipobebwa na lori ya KWS, sababu alipowasili hapo, mimi nikachukua hiyo nafasi nikasema, unajua mzee, watu wangekuwa wengi sana, lakini hiyo barabara umeona vile iko, wengi hawakuweza kufika kwa sababu ile mvua imenyesha na wakashindwa. Kwa hivyo ukitusaidia na hii barabara itakuwa mzuri. Hiyo ndio tulipata hii barabara ya kutoka Kaweru ikaenda mpaka Meru National Park. Aliamuru akasema itengenezwe.
Na ikatengenezwa.
Na miaka 4 hapo awali alikuwa pia amefanya maneno kama hiyo, akakuja Maua. Na mwaka wa 92 vile ilikuwa, Watu wa kwangu walikuwa wamempigia kura nyingi kuliko Kibaki. Kuna kitu ambayo hiyo watu yangu wako na mafikira mazuri, wanajua kutofautisha. Sasa alipokuja Maua tena nikamwambia, unajua hapa watu walikupigia kura wakanipigia mimi. Kwa sababu hii watu wanajua wewe uko na nguvu kuliko mimi. Sasa hii uchaguzi unakuja 97, mimi na wewe tunaweza pata shida. Hii kabarabara ya 24 kilometers kutoka maili 3 mpaka Mutuati isipotengenezwa kwa sababu watu wanajua wewe uko na nguvu na mimi nakufikia, lakini tusaidie. Aliamuru hapo hapo na tukapata lami.
Na ikatengenezwa.
Yes.
Haya, Uncle Mambo, mimi nimezoea kukuita Uncle Mambo maanake nimekuheshimu kwa miaka mingi.
Yani kweli kweli.
Wewe utamkumbukaje rais mstaafu Moi? Ni jambo gani ambalo unaweza kusema hili moja sitawahi kulisahau?
Kwanza kabisa ningependa kutoa rambirambi zangu kwa familia ya marehemu mzee Daniel Arap Moi, kwa watoto wake na familia na wote ambao walimjua mzee, na pia kwa Wakenya kwa jumla. Swali lako nirudie tena tafadhali, sikulipata vizuri.
Lile jambo moja ambalo unaweza kusema unalikumbuka zaidi kumhusu rais mstaafu Moi.
Na jambo ambalo nitalikumbuka zaidi ni kwamba kwanza nilimfanyia kazi. Hiyo ilikuwa ni heshima kubwa sana. Nakumbuka ilikuwa ni katika mwaka wa 1983 ambapo nilikuwa ni mtangazaji wa zamu pale KBC, na nikapigiwa simu na aliyekuwa mkubwa wa kitengo cha habari za rais wakati huo, Bwana Lee Njiru, akaniambia kwamba unatakiwa uje ufanye kazi hapa State House katika ikulu ya Nairobi, habari za Mheshimiwa Rais Moi. Sikuamini, nilifurahi sana. Basi nikaenda huko nikafanya kazi, na nikimwangalia yule mzee, kusema kweli, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni wa bidii sana, na tena alikuwa mtu mkarimu, mtu aliyependa watu, na zaidi ya yote alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Maanake kila Jumapili alikuwa hakosi kanisani, aidha pale Kabarak ama akitembelea mahali popote pale mpaka aende kanisani na mambo kama hayo. Alikuwa ni mtu mzuri, mtu mwenye bidii, mchangamfu, na pia alipenda watu na alikuwa na roho safi. Yeah.
Na katika hafla za kitaifa kuna zozote ambazo uliweza kuwa pale, uliweza kuweza kutoa matangazo kuwa tunamtarajia mgeni fulani, kuna jambo fulani ambalo litakuwa linaendelea katika hafla hii?
Naam. Sana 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 sana, na nilifurahi sana kufanya hiyo kazi.
Tueleze hafla moja ambayo unaikumbuka.
Hafla zake zote za kitaifa, matangazo yale ya nje, mimi nilikuwa nikifanya. Kabla sijakwenda PPU, nilipokuwa niko bado KBC, nilikuwa nikiitwa mimi niende nikafanye outside commentary, yale matangazo ya nje. Sasa nafikiri hayo pia ndio ilinifanya mimi kuitwa kule Ikulu, kaenda huko. Nilifurahia sana, manake nakumbuka nilifanya matangazo mengi wakati wa Moi Day, wakati wa sherehe za Madaraka Day, wakati wa sherehe za Jamhuri, na nilifanya kwa moyo wangu wote, kwa nguvu zangu zote, na alikuwa nikimtangaza kweli kweli. Hapa tulipo sasa ni katika uwanja wa Nyayo. Leo ni siku ya Jamhuri inayotukumbusha vile ambavyo tulipata uhuru wetu na kadhalika. Mgeni wa heshima hivi leo atakuwa si mwingine bali ni kiongozi wetu wa taifa, Rais Daniel Arap Moi, ndiye ambaye ataongoza sherehe hizi za leo, na kilele cha sherehe zenyewe ni pale atakapolihutubia taifa letu. Mambo kama hayo.
Aha. Lakini kuna story moja ambayo inashinda ikitajwa kila wakati kuwa wakati ambapo ulikuwa unatangaza, hata ulikuwa unataja jinsi mavazi yake yalivyokuwa yanakaa.
Kwamba jambo hilo ushalisikia sana, lakini unajua katika ulimwengu huu kuna wale ambao watakupenda na kuna wengine hawakupendi, kuna wale ambao watakuwa na wivu na kadhalika. Wewe mwenyewe ukifikiria, Mashirima Kapombe na wenzangu hapa, ningekuwa wapi saa hizi kama mimi ningezungumza mambo kama hayo? Na hilo jambo nishalisikia kwa muda mrefu sana, na nishalipuuza na nishalipinga kwamba mimi sikusema hayo. Manake niliambiwa kwamba nilisema huyo ni Rais Moi, kiatu ni kile kile, tai ni ile ile, shati ni ile ile, koti ni lile lile. Hao ningewezaje kusema mambo kama hayo? Huo ni ulikuwa ni upuzi na ulikuwa ni utunzi wa maadui zangu.
Aha, asante sana Profesa Munene.
Naam.
Kuna lile jambo ambalo lilitokea mara tu baada ya kufariki kwa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Kuna wale ambao hawakutaka rais mstaafu Moi ambaye alikuwa makamu wakati huo awe rais. Hayo mambo aliwezaje kujipanga na wale ambao waliweza kumsaidia?
Wacha nijaribu kusahihisha kidogo. Si wakati ati mzee Jomo Kenyatta alikufa.
Hayo hayakufanyika wakati huo,
Ilikuwa kabla.
yalifanyika mbele mwaka 75 na 76 ndio kulikuwa na kung'ang'ania viti vya KANU. Ndio hiyo watu walikuwa wanasema ati change the constitution movement hapo 75 76, na kuna watu ambao walikuwa wamesema ukiangalia katiba vile ilivyo, kukitukia kitu huyu atakalia. Kwa hivyo tubadilishe ili asije akafanya nini, akakalia. Na hiyo si mara ya kwanza jambo hilo kufanyika. Tuseme hivi waziwazi, ukiangalia katiba ya 1964 ile ambayo ilikuwa imetengenezwa na Mboya akiwa waziri wa katiba, na ikasema kukitukia kitu yule mtu ambaye ni makamu wa rais hatakalia, hatakuwa.
Atakuwa rais.
Na wakati wa matarajio ilikuwa ati Jaramogi Oginga Odinga, maana ndio atakuwa makamu. Na unakumbuka, si ukumbuki huko hapo lakini mambo alikuwako.
Lakini nimesoma soma hiyo historia.
Mambo alikuwako. Mvutano wa Mboya na Odinga ulikuwa mkali sana. Sasa hiyo katiba ilikuwa imetengenezwa ati kukitukia kitu yule ambaye ataingia hapo ndani si makamu wa rais, lakini yule mtu anaweza kushawishi baraza la mawaziri na bunge, huyo ndio ataingia. Sasa nini kilitukia baada ya kupata uhuru? Mzozo kati ya hawa wawili, Odinga na Mboya, ukapanda juu, ndio mpaka Odinga kafukuzwa KANU, wakajifukuza kafukuzwa. Sasa ukiangalia na mambo anakumbuka, maana hata alikuwa akitangaza hata siku hizo. 1968 kulibadilishwa katiba na hayo mvutano wa ndani nani Na kulikuwa kukiendelea hivi, wakati wowote kunasikika timu rais hajisikii vizuri, watu wanaanza kufikiria nani ataingia.
Aha. Na nitakupatia
Sasa hapa wacha nimalize hapo. Katiba ikabadilishwa, ndio kukasemekana kukifanyika yule mtu ambaye ni makamu atakalia kwa miezi 3, alafu tuchaguane.
Aha, fanya uchaguzi.
Sasa 75 na 76 sasa ni kurudi huko, si turudi vile tulikuwa 64 au 65 maana sasa kuna huyu mwingine hawataki. Sasa kubadilisha katiba ya 68 ilifaulu, ya 75 haikufaulu, ilianguka.
Naam, Profesa Munene, nitakupatia muda uweze kuzidi tu kutueleza historia hiyo.